Mashilawadu wanadai kwamba eti kuna mgogoro mwingine umetokea katika studio za ndugu yetu. Ndugu yetu gani huyo? Nay wa Mitego. Inasemekana lakini eti mtayarishaji wake mkuu wa muziki amechimba. Kisa nini? Kisa sijui. Eti Mashilawadu wanasema kisa ni wasfa.
Hello.
Halo?
Inakuwaje?
Osam?
Oa.
Shwari?
Shwari nani?
Soudy Brown hapa.
Ah, niambie kaka.
Halo?
Eh, hello.
Producer Osam, umeondoka kwa Nay wa Mitego Free Nation baada ya kugombana?
Sema nipo safarini hivi, labda nikifika baadaye baadaye ndo nicheki.
Ah, mbona fresh hapa tunaweza kuongea mzee baba.
Ah, siko comfortable.
Ah, we nijibu yes or no. Ni kweli umeondoka kwa mgogoro kwa Nay wa Mitego?
Sorry bwana bro, mimi niko naomba tuongee baadaye.
Ah, Osam, nijibu yes or no. Halo? Halo?
Halo?
Halo?
Ah.
Mambo vipi Nay?
Shwari, niambie.
Poa, unaongea na ndugu yako hapa Soudy Brown.
Sudi, unataka nini tena?
Ah, nimekupigia kukusalimia ndugu yangu.
Unampiga? Wala sikusikii vizuri, ongea na nikusikie.
Nasema nimekupigia kwa ajili ya kukusalimia mzee baba.
Sudi, wewe unipigie mimi kwa ajili ya kunisalimia wewe Sudi kabisa. Sudi mwenyewe kabisa. Wewe sema tu una nini? Una nini? Au ni kuhusiana na suruali yangu iliyotoboka?
Da.
Sana wewe.
Amna, mimi kusema ukweli niko upande wako.
Uko upande wangu kivipi?
Mbona kile kitobo kidogo sana kile?
Ndio na mimi nashangaa sasa wewe uliposti ya nini kama unaona kabisa kile ni kitobo cha kawaida tu. Alafu zile nguo za Manzese unajua vitu vile vitu vya kawaida. Alafu mimi bado mtoto wa mtaani. Navaa tu fresh tu. Sasa sielewi kimewashangaza nini au kuna lingine?
Ah, zile si ndo naitaga zile banya?
Hiyo mimi sijui mwanangu.
Ah, mimi niliona watu wanaongea ongea hivi ndo nikasema mbona mnamsema Nay, watu wangapi wanavaa nguo zina matundu?
Mbona kwa watu wanavaa nguo zimechanika chanika kila sehemu? Yaani sometimes inakuwa mbona kama fashion tu au kwa sababu imetoboka sehemu ile. Na mimi ile ni fashion kama unavyovaa jeans imechanika kila sehemu.
Au sio vitobo kama vyote. Nimekuta watu bwana wanaongea huku bwana Nay wa Mitego anafukuza maproducer nini.
Nafukuza maproducer hao.
Osam naye kaondoka.
Labda ungemuuliza mwenyewe angekwambia kama ameondoka au la.
Maana nasikia siku kwa siku kuna mgogoro, mambo ya kupunjana punjana wasfa na nini.
Mambo ya kuvunjana watu vipi? Mimi najua ninachojua Osam amekuwa amefungua studio yake na mtu anapokuwa mmefanya kazi na amefikia sehemu anapokuwa anajitegemea au ameanzisha kitu chake, ukaanza kumkatalia, wewe utakuwa tena sio mtu ambaye unapenda maendeleo ya watu. Hakuna ugomvi, hakuna nini, mtu imefika time anaweza kujimudu mwenyewe. Ndivyo vitu ambavyo tunapenda. Sasa leo nikianza kumkatalia mtu kumove kitu ambacho kinaonekana ni hatua nyingine, nimwambie hamna kwenda, mimi nitaonekana tena ni mtu wa ajabu kwamba napenda maendeleo ya kwangu mimi tu. No, amekuwa
Kwa hiyo uondokaji wake sio kama wa Mr. Titachi.
no, hakuna tatizo lolote. Mimi na Osam still ni kijana wangu, na nadhani wimbo wangu ambao unatoka hivi karibuni wa kesho kutwa, ndiye ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya hiyo ngoma pia, na jana alikuwa anamalizia mixing.
Hamna mambo ya kupunjana punjana hapo.
Kwa nini tuvunjane hizi kazi? Unajua kupiga kelele, kutengeneza kashfa, sijui nini, hiyo ni nidhamu ya mtu. Kwani si hatujai kukaa sehemu tukawa tunasemwa au tukawa tunahisi watu hawatutendei haki? Tushakaa sehemu kibao, tushafanya kazi tena na wengine ni wadau wakubwa tu wa mziki, lakini huwezi kusikia tunawazungumzia vibaya. Angalia ni wangapi waliopiga kelele, fulani kanifanyia hivi, fulani kafanya hivi, bila kukumbuka hata madogo aliyomfanyia. Angalia wako wapi, wengi wamedondoka. So ni nidhamu ya mtu.
You heard?